Hi ladies and gentlemen, so guys, mambo kwa mitandao imechacha. Official Nasra, kuna wale wanasema sio mgonjwa, kuna wale wanasema sijui sio kansa, kuna wale wanasema yes ni mgonjwa, kuna wale wanasema ni dawa za kulevya. So guys, mimi I personally I knew Official Nasra nikiwa bado majuu. Na Official Nasra alikuwa Kemboi, akagraduate akakuwa dalala. Official Nasra alikuwa mtu wa kutafutia watu job, si mnaelewa? Na bado Official Nasra alikuwa wa ile mrengo ingine, mnaelewa? And again guys, Official Nasra alikuwa anajiita Toxic Bay na alikuwa mnono sana, na Official Nasra alikuwa na dread. Yeye alikuwa na dread, dread zake zilikuwa hapa alafu huku amenyoa. We sasa tukiwa tu huko, so Official Nasra ilifikia wakati bado tukiwa huko akaanza kusema yeye akona kansa na ni leukemia cancer. Kwa wenye hawajui leukemia cancer ni damu, ni kansa ya damu. Official Nasra akafika Kenya akabadilisha jina yake from Toxic Bay akaileta kwa nini? Kwa Official Nasra. Official Nasra before atoke Saudi Arabia, si nimewaambia alikuwa dalala. Alipigana sana na Mkamba ambaye alikuwa anafahamika kama Joyce Ndinda. Na Joyce Ndinda alikuwa na mimba ya miezi 7, na before that Joyce Ndinda alitoroshwa na Official Nasra na kazini yake, kazini ya Joyce Ndinda. Wao ndo walimtorosha kutoka kwa boss, akakuwa Kemboi. Akaanza kufanya kazi, na juu ukiwa Saudi Arabia there is no way unaweza tuma pesa yako direct, lazima utafute mtu ako na igama ama ID ya huko akutumiange pesa ama maybe akuwekeange kwa akaunti yake. So Joyce Ndinda kwa sababu alitrust Official Nasra, pesa zake alikuwa anapea Official Nasra anamwekea. Ilifika wakati mimba ya Joyce Ndinda ikakuwa kubwa, na hii maneno nataka mpigie Susan Chaledi mumuulize, mpigie Jackson 254 TV mumuulize, mpigie Senje muwaulize, au ndio watu wenye wanaweza wapea ukweli wa mambo ya Official Nasra akiwa pale Saudi Arabia. So huyu Joyce Ndinda mimba yake ikakuwa kubwa akiwa Saudi Arabia, akasema yeye anataka kwenda nyumbani akazalie nyumbani. So wakati ambao alianza kuitisha pesa yake kwa Official Nasra, Official Nasra alileta vurugu. Na Official Nasra kwanza akatuma watu waende wakamchape Joyce Ndinda, na kwa kweli alishambuliwa. Na hata video yenyewe hata leo hii mkiniambia nitoe mali nimeiweka, nitawatolea hiyo video ya Official Nasra akichapa Joyce Ndinda. Hii ndio screenshot. Video yenyewe siwezi waekea hapa juu alimkanyaga sana juu alikuwa na tumbo kubwa, akamkanyaga hiyo tumbo, alikuwa anamrusha mangumi na mateke. Kumbuka huo wakati Official Nasra alikuwa ni sijui kama hiyo jina nikitumia hapa italeta shida, but I think italeta shida due to YouTube policy guidelines. Kumbuka Official Nasra alikuwa wa ile mrengo ingine kama mnanielewa. So yeye alijiona ni kama ni kijana, akapiga Official Nasra, akapiga Joyce Ndinda vibaya sana mpaka hiyo tumbo mtoto akakufia kwa tumbo. So hiyo story tulitrendisha mimi, Susan Chaledi na Jackson 254 TV. Na tulitrendisha sana mpaka ikafikia Kenyan Embassy in Saudi Arabia, Ministry of Foreign Affairs. Na hapo ndipo Joyce Ndinda alibahatika na kwenda nyumbani, lakini pesa zake hazikurudishwa. Kumbuka kule Saudi Arabia au Wakenya wenye wanafanya hapo kwa Kenyan Embassy in Saudi Arabia Wao wanakuanga na uhusiano na madalala na makemboi wa huko Saudi Arabia, so hakuna kitu yenye unaweza fanya. So kama sio kutredisha hiyo story, hata hiyo kitu haingeenda viral. Unajua watu naona wanaongea huku nje sana, lakini hawajui what really happened. So Joyce Ndinda alifika Kenya na Joyce akasema mtoto wake alikufia kwa tumbo, so alipelekangwa emergency kutolewa mtoto juu alikuwa wa 7 months na alikuwa amekufia already kwa tumbo. So akafika Kenya akatolewa hiyo mimba. So kumbuka Joyce Ndinda alisema pesa zenye zilikuwa na Official Nasra zilikuwa almost 300K. Official Nasra akakataa na hizo pesa. Official Nasra akapiga huyu msichana mpaka mimba yani mtoto akakufia kwa tumbo. So kukuja Kenya vurugu zikaenda zikaenda na yeye after Joyce Ndinda kufika Kenya, Official Nasra ikakaakaa kidogo, ikasemekana pia yeye ako na kansa. And I remember very well Susan Chaledi ni yeye alinipigia simu na akaniambia kama kuna vile tunaweza fanya tuchangie Official Nasra, na ukweli tulimchangia akiwa huko Saudi Arabia. Sijui hizo pesa ndio alitumia ku travel ama ilikuwa aje, na already alikuwa amenyoa, so akanyoa akafika Kenya. Kufika Kenya ni kama mambo ilienda mrama. Ni juzi tu nimeona akiambiwa aitishe Joyce Ndinda msamaha kwa platform ya TikTok. So sijui hapo kulienda aje, sijui walisameheana ama kulienda, oh, hawakusameheana. Joyce Ndinda aliambia Official Nasra amulipe pesa zake. Unajua nyinyi hamjui Official Nasra. Yes, mimi sijakataa, maybe ni mgonjwa ama maybe si mgonjwa, mimi am not concerned. Lakini Official Nasra, I wish hiyo account yake naweza irecover. Alikuwa anajiita nini, Toxic Bear akiwa Saudi Arabia, na alikuwa wa ile mrengo ingine, na alikuwa hey, huyo mwanamke manzi alikuwa mofaya. Acheni niende niwatafutie hiyo video juu iko kwa Jackson, alafu nitawapostia muone. Huyu msichana alikuwa hey, nyinyi unajua watu wanaongea story mingi na watu wenye but I thank God kuna watu wenye wanamjua. Mi akuwa amegonjeka nini na muombea apone, lakini Official Nasra alikuwa wrong number akiwa Saudi Arabia. Unajua nyinyi sitaki kuongea sana, but guys, what are your opinion? Because naona ameenda viral saa hii. Comment hapo chini. Juu hata Baba T amekataa kumsaidia, Kioi amekataa kumsaidia, inasemekana ana documents, haezi saidika.